Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuvujisha hapa bonge moja la siri. Ameweza kuvujisha bonge moja la siri ambalo kiukweli mwenyewe nimebaki nimeduaa. Hata wewe natumaini nitakushangaza na utabaki pia umeduaa. Kwa sababu ni siri moja ambayo imenishangaza sana. Mimi nilikuwa sijui kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi kakisema, lakini ndo mara yangu ya kwanza kukisikia Mange Kimambi amekisema, ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Paula. Diamond Platnumz pamoja na Paula, vile vile Kajala Masanja. Je, unajua kuwa Diamond Platnumz aishatoka na Kajala Masanja? Lakini pia je, unajua Diamond Platnumz kashatoka na Paula? Mange Kimambi kayaanika yote hayo hadharani leo. Na hii yote ni kutokana na ujumbe wa Zamaradi Mketema kusema kuwa eti anaoyapitia Paula, anaoyafanya Paula, watoto wote wenye eji kama yake wanayafanya hayo mambo, ila shida tu ni kwamba Paula ni star. Shida tu ni kwamba Paula ana nyota. Unaona bwana, kwamba Paula ana nyota, Paula ni star, ndio maana watu wanaona kama Paula anafanya vitu vibaya. Lakini hakuna mtoto mwenye eji kama ya Paula, binti wa kike ambaye hapitii mambo kama anayoyafanya Paula, kitu ambacho Mange Kimambi amekipinga kwa 100%. Na sasa hivi hapa ikabidi adokezee mpaka swala zima la Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na Paula, lakini pia Diamond Platnumz kutoka kimapenzi na Kajala Masanja, manake wote kwa pamoja. Sasa hiki kitu jamani, si ilikuwa tunafahamu kuwa ni skendo ambayo inamkabili Harmonize, kumbe mpaka Diamond Platnumz pia anahusika. Haya, mimi sitaki kujua. Mange Kimambi kitu ambacho amekiandika ni kwamba amekuja na kuunganisha hii issue kwenye story ambayo mara ya kwanza Mange Kimambi nimetoka kukuletea aliyoisema kuwa alipokuwa akimkosoa Zamaradi Mketema kwa hiyo kauli yake ya kwamba eti huyu mtoto anaoyafanya yako sawa. Kwa Mange Kimambi akaja akasema huyo mtoto ametoka mpaka na Diamond Platnumz. Unaona bwana, kwa Mange Kimambi amekuja na kuongezea kitu, anasema huyo mtoto katoka mpaka na Diamond Platnumz. Mind you, Diamond Platnumz aishatoka pia na Kajala Masanja. Anasema huyu mtoto kashatoka mpaka na Diamond Platnumz. Mind you, huyu mtoto ameshatoka mpaka na Kajala Masanja. Kajala kidogo afe alipo find out kuwa Diamond Platnumz ametoka na mwanae. Anasema ni kipindi kile Paula alipofungua duka, then Wasafi wakuwa wanafanya promo. So hapa anajaribu kutupa sasa historia jinsi ambavyo ilikuwa mpaka Diamond Platnumz akatoka na Paula. Anasema ilikuwa ni hivi, kipindi kile Paula anafungua duka, then Wasafi wakawa wanafanya promo ya duka, kwa sababu kipindi Paula anafunguliwa lile duka, Kajala Masanja yupo katika mahusiano na Harmonize, na Wasafi wakaenda kufanya promo kwa Paula. Ndipo hapo watu wakaanza kusema kwamba Paula inavyoonekana ni kwamba amechukia mama yake kurudiana na Harmonize, amechukia mama yake kurudiana na Harmonize. Lakini cha kushangaza zaidi, surprise ilivyokuja kutokea ni kwamba Harmonize alitokea kwenye ile shughuli, licha ya Wasafi kuwa pale na Paula kuonekana kuwa yeye hasapotiani na mama yake kurudiana na Harmonize, lakini Harmonize alikuja na mama yake kwenye ule uzinduzi wa lile duka. Kwa hiyo Mange Kimambi hapa sasa anajaribu kutoa hiyo story, anasema kuwa kwamba Paula alipofungua duka then Wasafi wakaja kumfanyia promo ya duka, Kajala Masanja alihamia kwa Harmonize, maana alitoka kwenye ile nyumba ambayo walikuwa wanaishi waliokuwa wanaishi Paula pamoja na Kajala Masanja. So Kajala akawa amehamia kwa Harmonize. Anasema Paula yuko home peke yake. So Diamond Platnumz akawa anaenda kulala kwa Kajala Masanja pale ambapo Paula yuko peke yake manake. So Diamond Platnumz akawa anaenda kulala pale kwa Kajala Masanja. Anasema Diamond Platnumz akawa analala kwa Kajala, ndo kisa pia cha ushoga wa Zuchu pamoja na Paula kuisha. Unaona bwana, so hiyo ndo kisa cha ushoga wa Zuchu pamoja na Paula kuisha, kwa sababu walikuwa ni marafiki sana. Tunakumbuka hizo zile Paula yuko na Rayvanny, Walikuwaga ni marafiki sana Paula pamoja na Zuchu. Sasa ule ushoga ulikuja kuisha ghafla, na huyu hapa Mange Kimambi anakuambia shida ilikuwa ni hiyo, Diamond Platnumz kutoka na Paula kimapenzi. So Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba jamani, leo nimeleta umbea wa app Insta. Hebu imagine huyu mtoto kasha share dudu mpaka na anti zake na mama yake mzazi na kina Zamaradi wako hapa wanamwambia eti ana nyota kweli. Anasema Zamaradi, shame on you, mnazidi kumpoteza huyu binti eti nyota. Nyota nyota alikuwa nazo akina Wema Sepetu na zikazima kama mshumaa. Leo wako wapi? Hawapo tena. Kanumba anasema leo wako wapi? Hawapo tena. Do, hatari kweli kweli. Hicho ni kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika. Kiukweli watu ni wengi wameweza kuweka komenti zao mbili tatu. Sema wewe dada Mange noma kweli, nimekupenda. Anasema futui, ile futui hata inogi jamani, labda wafanye warudishe. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema Zamaradi angekuwa ni shubi, angekuwa ni shubi wako ungeandika hapo maneno kweli. Anasema kwamba watoto wenzake wa miaka 19 wapo wanasoma, lakini yeye anapotosha umati. Ustaa hautafutu hivyo, ustaa hautafutu hivyo hata siku moja. Yakaja akasema Zamaradi, huu ndo ukweli, umejiharibia status yako kwenye jamii. Kajala Masanja, malezi mabovu na tamaa ya pesa, haya ndo malipo yake. Duka limekufa, mnaishia kudanga kwa Rayvanny, kesho kwa Marioo, kitoka hapo safari kwa Jay Melody. Yakaja akasema kwamba kiukweli huu ni huzuni sana. Hivi anasalimiana kabisa kwa adabu na mama yake. Mbona kama hamna tofauti na ukewenza hiyo lifestyle yao. Mama na mtoto wanapitia sehemu hizo hizo. Yaani kweli dunia imefika mwisho. Hae, hatua za ajabu mno ambazo wamezifikia. Kuna Kokoye Juma Lokole anasema kwamba naye anamjaza udwanzi huyu dogo. Anyway, maisha yao ni aibu yao. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Na lakini kwa wembe bro ya subscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.